Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ukizungumzia msanii ambaye anaongoza sasa hivi katika upande wa trending katika upande wa YouTube, huwezi kusahau kutaja jina la Harmonize, ambapo hapa leo ninakuletea update hii nikikuelezea ni jinsi gani alivyoweza kung'ang'ania katika upande wa music trending. Sasa nikuelezee kitu kimoja ni kwamba tangu atoe ngoma hii yake ya Furaha, ameweza kuingia trending za music ndani ya mwezi mzima. Yaani ukizungumzia msanii ambaye kiukweli ni king'ang'anizi huwezi kuacha kumtaja Harmonize, ambapo tunaona ngoma hii imeweza kukaa katika trending top 2, yani nyimbo mbili bora, ambapo tunaona namba 1 sasa ni Me Too ambayo ina wiki mbili peke yake, alafu Furaha ikiwa namba 2 ambayo ikiwa na viewers milioni 4,200,000. Sasa ukitazama hii ni rekodi mpya ambayo Harmonize ameweza kuiweka kupitia upande wa YouTube na amekuwa msanii wa kwanza kukaa trending katika upande wa YouTube ndani ya mwezi mzima, na inaonekana kabisa kwamba ni msanii ambaye kiukweli ameweza kumaintain status yake kama artist ambaye kiukweli anapambania ndoto zake, ambapo tunaona mashabiki walikuwa wamekaa kimya muda mrefu. Aliweza kutoa ngoma ya X, watu hawakuielewa, lakini akaona pana, inabidi aachie kitu ili watu waweze kukubali, kwa sababu ukiangalia tu kwa upande wa nyimbo ya Furaha imeweza kumpa mafanikio makubwa sana, na ngoma hii imeweza kufanya vitu vingi, na kiukweli imeweza kumfanya kuwa msanii ambaye kiukweli anayefuatiliwa zaidi katika digital platform. Sasa tangu itoke ngoma hii mpaka leo hii imeweza kushika namba 1 na namba 2 ndani ya mwezi mzima, ikiashiria kabisa kwamba ndio ngoma ambayo ni kali ya Harmonize ambayo kiukweli inaonekana kuwa tishio kwa wasanii wengine. Nikukumbushe tu kuna vibao vikali ambavyo vimekuwa vikitamba kabla hata ya Furaha, lakini baada tu kutokea Furaha, maana yake ni kwamba hata wengine wameshindwa kumtoa katika upande wa namba 1 katika nyimbo zilizotazama zaidi katika upande wa YouTube. Kwa hiyo ameweza kuweka rekodi hiyo akiashiria kabisa kwamba ndo msanii pekee ambaye ameshikilia rekodi hiyo kwa muda mfupi, na ameweza kumsaidia pia hata Abigail Chams ambaye anaonekana kuwa mgeni katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava na kuweza kushika namba 1. Kwa hiyo amehusika katika nyimbo zote hizo, zote ni nyimbo zake, sababu ukiangalia Me Too nayo pia ni nyimbo yake, lakini pia ngoma ya Furaha ni nyimbo yake. Kwa hiyo hizo zote nyimbo zake, kwa hiyo zimeweza kung'ang'ania mwezi mzima. Sasa ni msanii gani ambaye alishawahi kushika trending mwezi mzima kwa nyimbo moja au sio, na kuweza kukaa trending ndani ya mwezi mzima katika upande wa YouTube? Ni nadra sana, na inaonekana kabisa kwamba ni mmoja wa msanii ambaye kiukweli sio mara ya kwanza kukaa trending, lakini kwa hii ya Furaha inaonekana kumfanya kuwa msanii ambaye kiukweli au sio, anafuatiliwa kwa ukaribu zaidi, na pia ni msanii ambaye kiukweli ameweza kutoa hit song, kwa sababu huwezi kutoa classic song ukakaa trending namba 1, lazima utoe hit song ili uweze kushika namba 1 katika upande wa trending. Kwa hiyo hiyo ndio habari ambayo nimeweza kuiona. Pia ukiangalia jumla ya viewers zile nyimbo, ile Me Too ina jumla ya viewers milioni 2,200,000, afu Furaha na milioni 4,300,000. Kwa hiyo inakiwa na jumla ya viewers milioni 6,400,000 ndani ya mwezi mmoja. Una maoni gani? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.